Kila ifikapo Machi 8 tunaungana kwa pamoja kusherehekea siku ya wanawake duniani. Klabu ya Bondwa Hiking yenye maskani yake mkoani Morogoro inatambua umuhimu wa kundi hilo na linatoa thamani kubwa kwake, na ndio maana katika kuadhimisha na kusherehekea siku hiyo wanaamua kujitoa kwa kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu na kwenda kutumia kwa pamoja na watoto wenye mahitaji wa kituo cha Eric Memorial Foundation for Education and Rehabilitation for Disabled kilichopo hapa mjini Morogoro, kukiwa na dhamira ya kula na kucheza nao pamoja. Mara baada ya kufika na kupokelewa na shughuli nyingine kufanyika ikiwa ni pamoja na utambulisho, ndipo mwenyekiti wa Bondwa Hiking Club Wakili Mwansoho akasema lengo la kufika katika kituo hicho.
Nitaka kusema kwamba sisi kama wanabondwa tukawa tumekuja na kakitu kidogo kwa ajili ya wenzetu, na uzuri leo imekuwa siku ya kwanza, tumewapenda, tutakuwa tunakuja mara kwa mara. Kikundi chetu ni kipya, kimeanza tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023. Kwa hiyo tuna miezi minne. Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa hiyo 9 mwezi wa kwanza, 9 mwezi wa pili, leo tunatimiza miezi mingapi? Miezi mitatu au minne? Mitatu. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo sisi ni wachanga, lakini tumeona lazima tufurahi na wenzetu. Kwa kabla tujacheza misomisondo hapa, kuna kamzigo ambako anko na sisi moja tulioandalia, basi wacha kakifuata kati mambo DJ anaweka mambo vizuri.
Maneno ya mwenyekiti wa Bondwa Hiking Club yanatupatia fursa ya kukabidhi zawadi ambazo tumekuja nazo katika kituo hicho.
Twawashukuru wapendwa wetu mnaotuthamini sisi walemavu, kwani hatuna pa kwenda sisi bila ya ninyi ndugu zetu kutujali. Mwatupatia chakula pia mavazi na makazi mazuri mnatujalia. Tunawashukuru sana wapendwa wetu. Mwatupatia chakula pia mavazi na makazi mazuri mnatujalia. Tunawashukuru sana wapendwa wetu. Tunawaombea
Hichi ni kikundi cha watu ambao wanapenda kufanya mazoezi kwa ajili ya afya ya akili, kwa ajili ya afya ya mwili, lakini pia tunahamasisha utunzaji wa mazingira, si ndio? Na pia utalii wa ndani, utunzaji wa vyanzo vya maji, upandaji miti. Kwa sisi tukasema jana tarehe 8 ilikuwa siku ya wanawake, si ndio? Hapa si tuna kina mama hapa, tukasema siku ya kina mama leo, basi sisi tutembelee ndugu zetu, tuongee nao, tufurahi nao, tujadili nao, tule nao, tufurahi nao.
Nilikueleza kuwa kituo hicho ni kumbukumbu ya mtoto Eric ambaye naye alizaliwa akiwa na matatizo hayo, lakini pia ni kuhamasisha jamii kutojitenga na kundi la wenye mahitaji kama anavyoeleza mmoja wa watendaji wa kituo cha Eric Memorial Foundation for Education and Rehabilitation for Disabled kilichopo hapa mjini Morogoro, Bwana Robert Mtalawa.
Taasisi ya Eric Memorial Foundation ilianzishwa tarehe 18 Mei 2011. Mwanzilishi wa taasisi hii ni Mama Josephine Bakita, ambaye yeye pia alikuwa ni mzazi mwenye mtoto mwenye ulemavu ambaye ndio huyu alikuwa anaitwa Eric. Kwa hiyo kuanzishwa kwa taasisi hii ni pamoja na kuweka kumbukumbu ya huyu Eric ambaye yeye ndio alimpa msukumo wa kuwa na kuanzisha hizi kampeni na harakati za kutetea watu wenye ulemavu na wenye uhitaji kwa ujumla. Huyu Mama Bakita kitaaluma pia ni afisa ustawi wa jamii, alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini baadaye amestaafu 2009. Lakini harakati hizi na kampeni hizi alizianza miaka ya 90 kuja juu. Kwa hiyo ni vipi? Ni kwa sababu baada ya kuona maisha anayoishi na manyanyaso anayoyapitia wakati akiwa na mwanawe Eric, ndio alikuja kuleta msukumo na kuona, je, leo kama mimi ambaye ni mtendaji niko serikalini afisa ustawi, lakini nanyanyasika mpaka kwa watendaji wenzangu wengineo, inakuweje kwa wengine ambao wako mitaani ambao na wao kwa namna moja au nyingine hawana watu wa kuwasemea. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, miaka hiyo ya 90 alianza harakati hizo hapa manispaa ya Morogoro. Basi kwa uchache kwa kipindi hicho akaja maeneo ya Chamwino. Wakati huo Chamwino miaka 90 ilikuwa ni Chamwino ya kawaida kabisa, sio Chamwino ya leo ambayo tunaifahamu. Moja ya shughuli ambayo tunayo ni kutoa semina, kutoa mafunzo ya uhamasishaji juu ya haki za watu wenye uhitaji, lakini pia kuwafundisha wazazi kutoa ule mtazamo chanya wa mtazamo tofauti tuseme ambao walikuwa nao zamani, kwamba mtu akiona na mtu wa namna hii au nina kijana ambaye ana changamoto, badala ya kufikiri kwenda kwingineko, sasa nimelogwa, sijui sio bure, itakuwa kaka, itakuwa mjomba, kumbe sasa haikubali hali, aonane na wataalamu, mwisho wa siku ajue nini cha kufanya. Kwenye chochote ambacho Mungu anakisimamia tunaamini kuna baraka. Kwa hiyo na sisi tumelipokea, tutaendelea kuwa pamoja kama marafiki, kama ndugu, kwa sababu kama ulivyosema shughuli hii ya kuwahudumia ndugu zetu wenye uhitaji kwa kweli ni kazi. Kazi ambayo inahitaji wito, inahitaji kujitolea zaidi, kwa sababu
Katibu wa Bondwa Hiking Club Agnes Mwiza anasema kuwa kile walichokitoa wanaamini kuwa kitafika kwa walengwa waliokusudiwa, ikiwa ni pamoja na wale wanaopatiwa msaada na kituo hicho lakini wapo nje.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevileta kama wanabondwa kwa ajili ya kituo hiki, lakini pia tunaamini kitawafikia na wengine wote ambao mnawafanyia huduma kokote kule watakapokuwa kulingana na uhitaji. Na ni kidogo kulinganisha na kile ambacho mnahitaji kama taasisi, lakini tunasema hatua moja upelekea nyingine na nyingine. Kwa hiyo natumai kile ambacho tumewapatia kitaweza kuwasukuma siku mbili tatu, lakini pia kitaweza kusaidia au kwa msaada katika mengineyo.
Mimi naomba tu nipongeze taasisi kwa kile ambacho mnakifanya, lakini pia kushukuru.
Wanasema unapofanyiwa kitu au kwa mapokezi pia ambayo mmetufanyia na kazi ambayo mnaendelea nayo, kikubwa zaidi pia ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kile mnachokifanya, ni kama majitoleo. Kwa hiyo bila mkono au neema zake, wakati mwingine unaweza ukashindwa kutokana na watoto wenye changamoto mbalimbali kuweza kuwalea na kuwahudumia. Kwa binadamu kama binadamu, unaweza ukakuta ukafika mahali ukaona changamoto, mwisho wa siku unaweza ukakata tamaa.
We Misomisondo, umepigaje hapo?
Club, ambaye hapo awali nijitambulisha kama ndo mratibu wa kikundi hiki. Ningependa kutoa neno la shukrani kwa kuweza kufika katika familia hii na kuweza kupokelewa vizuri. Hakika tumefurahi, tumetumia siku hii ambayo jana ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, na tukiangalia sisi sote tumetoka kwa mwanamke na watoto wote ni watoto wa mama. Kwa hiyo tukasema kwamba tutumie siku ya wanawake duniani kwa ajili ya kuja kutembelea katika kituo hiki, na tumeweza kuja na chochote tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tulijua kwamba tutakuja hapa na kutoa vitu na kuondoka, lakini tumefarijika hata kama tumekuja na kidogo tulichojaliwa, lakini hakika tumefarijika kutokana na kupokelewa kwa familia hii, kucheza na watoto. Asanteni sana. Tutakapopata nafasi kwa wasaa wengine pia tutaweza kukaribia hapa.
Na hapa ndiyo tamati ya makala hii fupi iliyokuwa ikionyesha kilichojiri katika utoaji wa zawadi wa siku ya wanawake duniani iliyotolewa na klabu ya Bondwa Hiking.
Mpaka sasa hivi.
Shukrani kwa wote waliojitoa kufanikisha jambo hili. Mwenyezi Mungu awabariki.